Udhaifu mmoja ambao ulipitika katikati ya jeshi letu la FARDC, pia kukosa kuwa na msimamo na wale wengine ambao walikuwa huku kwetu walikuwa wanaitwa Warundi, wale wa EAC waliondoka mara moja usiku na asubuhi adui akaingia Mikenge bila kupigana vita, bila kusikia risasi. Raia nayo ikaanza kukimbia.
Karibu sana mashabiki zangu mahali popote upo, kwa majina naitwa Nelson ndani ya media Bukavu TV. Nila kuwapasha habari zifuatazo ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hai, muda wetu wa saa 1 kamili ndani ya media Bukavu TV, na mimi mwenyewe niko katika eneo hapa Walikale, ama sio? Na kama wewe ni shabiki yetu, endelea kufanya subscribe, like, comment ili kila mara uendelee kutusikiliza tano kwa tano. Na huko sehemu gani? Eka comment yako nieleze huko sehemu gani, na unaenda kunipartager, unaenda partager sehemu gani. Continue. Je remercie tout le monde, vous avez participé, vous avez écouté la télévision Bukavu TV. Kwa kweli ni siku muhimu zaidi leo, muda wetu wa saa 1 kamili ndani ya media Bukavu TV. Na kama uko pahali popote, endelea kutuma ujumbe wako nieleze uko sehemu gani, kwa sababu nielewe moja kwa moja, ama sio? Na kama ni shabiki yangu, endelea kuniambia tayari unaendelea kuwa pamoja na mimi, unaendelea kusubscribe, like, comment na kila mahali popote yupo, endelea kusema Bukavu TV, this is number one television. Na kama unavyonisikiliza kutokea nchi kigeni, nieleze uko sehemu gani tafadhali kidogo, na kama uko ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, oya, nakwambia kila mtu anavyonisikiliza ndani ya media. Hii ni muda wetu wa saa 1 kamili tarehe 20 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Na mbele ya yote kuzungumza mengi sana, mashabiki zangu nawapenda sana tena, nawatakia, nawaambia I love you, nawatakia asubuhi njema mahali popote yupo. Kama ni shabiki yetu, endelea kujienjoy na sisi pamoja, ama kuendelea kutusikiliza ndani ya media Bukavu TV. Na katika mara hii nakuja kueleza habari zetu zifuatazo ndani ya vipengele zifuatazo, ama sio? Na mbele ya kuzungumza mengi, nitakuja kuwapeleka katika uwanja wa mapambano katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kabla nikuje kuwapasha habari hizi ama ndani habari zifuatazo, inabidi kwanza nieleze uko eneo gani, na ukinitumia comment yako niambie tayari uko eneo fulani, najua umenisikiliza moja moja leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2026. Kabla nikuje kuwapasha, nitakuja kuwapasha tarehe 19, ilikuwa ni jeudi. Tarehe 19 ilikuwa ni jeudi, kulikuwa mapambano katika eneo gani? Na nitakuja kueleza katika eneo tofauti ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, katika eneo ya mapambano, katika eneo inavyoendelea mulio ya masasi katika asubuhi. Taarifa letu tunakuja kuwapasha habari hivi hivi moja kwa moja, na kwa sasa nakuja niwapeleke niwapashe katika eneo ya mji wa Uvira. Nitawapeleka haraka haraka hapo mji wa Uvira. Kwa sasa mambo inaendelea kupitikana katika milima tofauti. Nitakuja kuwapeleka katika eneo ya Remera, katika eneo ya Kidote na katika Mulenge, na hapa katika eneo hizi tatu nitakuja kuwapasha habari ifuatazo. Na kama unaendelea kunisikiliza ndani ya media Bukavu TV, watu wengi wanataka kujiuliza nakuja kuwapasha habari nini, nakuja kueleza kwa sababu gani, ama sio? Na kama unavyonisikiliza kwa makini zaidi, na inataka kila mtu awe kunielewa vizuri na kunitambua na kunisikiliza, kwa sababu ni television number one reporters Nelson, na mimi nikiwa katika mji wa Walikale ndio kuwapasha hakika habari ya usalama, habari ya uhakika kila mara ndani ya kurasa zetu, ndani ya vipindi vyetu vya Bukavu TV. Na kwa sasa nikiwapeleka katika eneo ya Butembo, nako nitakuja kuonesha katika eneo inaitwa Lubero, na nitakuja kuonesha maeneo inaitwa Beni na maeneo zingine inaitwa Beni hatua ADF, wanajeshi wa ADF wanaendelea kushambulia katika eneo ya hapo Beni. Na kwa sasa nitakuja kuwapasha katika habari yetu ya ndefu kwa muda kuchambua moja kwa moja tarehe 20 leo muda wetu asubuhi tutakuja kuwapeleka katika eneo habari muda wa saa 12 kamili ilikuwa katika eneo ya Mikenge umeendelea kupitikana masasi tofauti, iliendelea muda wa saa 1 saa 12 kamili katika eneo ya Mikenge, lakini hiyo masasi imepika dakika 15 tu mulio ikaisha. Na nitakuja kuwaleta katika eneo kadhaa katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, eneo ya Mweso hapa sehemu ya Nord Kivu, wazalendo kutokea eneo ya Mweso waendelea kufanya mambo tofauti, kuendelea kupigana au kwa wenyewe. Na ndani ya taarifa endelea kuwapasha habari kutokea eneo ya hapa sasa Beni, muda wetu asubuhi tayari drone mbili za wanajeshi za serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaendelea kushambulia wanajeshi waasi katika eneo ya Rubaya na kuelekea katika eneo ya Mpeti na kuelekea katika eneo ya Ya Pinga. Na hapo katika eneo hii imeonekana ilikuwa ni muda wa saa 11 la asubuhi hizo drone zilikuwa zikienda hapo, lakini bado zimeripua tu bombe mbili, labda tujajua habari ya ukweli, watu wamefariki ama bado hakuna mtu ametoweka ufahamu. Unanisikiliza mara kwa mara ndani ya Bukavu TV, uko eneo gani? Ukiwa eneo gani, niweke comment hapo nieleze moja kwa moja. Endelea kutusikiliza, unaendelea kupartager kila eneo popote, kwa sababu tukija kuwapasha habari ifuatazo inahitajika tuwe makini, ama sio? Na watu wangu, ngoja unisikilize ama niwapashe habari lingine na kuja kuwapeleka sasa. Ngoja mara moja nifungue kurasa zangu katika eneo ya Uvira. Tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2026 eneo ya Remera, tayari kwa sasa wa M23 pamoja na wanajeshi Twirwaneho na Ngumino wanaendelea kuwa hapo katika eneo ya Remera, lakini bado FARDC haijafika eneo ya Remera kwa sababu eneo yenye iko na FARDC ni eneo inaitwa Kidote na katika eneo ya Mulenge. Hapo ndio kwa tayari wanajeshi wa FARDC wapo kwa sasa pamoja na wanajeshi wa Wazalendo, na kama unavyolisikiliza inabidi uwe makini zaidi. Watu wengi wanataka kujua sasa ni kwa nini wanajeshi wa FARDC hawajafika katika eneo ya Remera. Ni kwa sababu gani wanajeshi wa FARDC hawajafika Remera, ama kwa nini waasi wa M23 wako katika milima ya Remera? Hatua waasi M23 walishika eneo ya Remera, walikuwa wameshika Remera na Kidoti na katika sehemu ya hapo Mulenge. Labda hatua wanajeshi wa FARDC waliendelea kupambana na adui, kupambana katika njia sehemu zote pamoja na wasaidizi wa wazalendo na wanajeshi wa Burundi tayari walirejesha katika eneo ya Kidote na hapo Mulenge. Lakini kabla safari bado wanajeshi wa wazalendo na wa FARDC hawajapanda katika eneo ya Mulenge ya Remera, wanaendelea kupambana na adui kwa sababu adui ametega mtego, kwa sababu Remera iko kwenye mlima, Kidote iko sehemu ya chini. Kwa tayari sasa, unajua ni vigumu sana kuona mtu akiwa juu akipiga, unajua mapigano ni ngumu zaidi kuona mwanajeshi amekuwa juu na mwingine yuko bondeni, kwa sababu wa bondeni atapigwa, kwa sababu anaonekana kila sehemu akipenya. Imeleta changamoto kupitia wanajeshi wa FARDC kushika eneo ya hapo Remera, na nitakuja kuwapeleka sasa tukielekea katika muji wa Butembo, hatua eneo ya Lubero, wanajeshi wa wazalendo pamoja kwa wazalendo wanaendelea kupigana au kwa wenyewe. Hii ni taarifa kutokea ndani ya media Bukavu TV. Na kwa sasa, kwa nini watu wengi wanajiuliza kwa nini wanajeshi hawa wa wazalendo wako katika eneo ya Lubero wanaendelea kushambuliana? Ni kwa sababu gani? Viongozi kwa viongozi hawaelewani. Nielewe vizuri, viongozi kwa wenyewe hawaelewane na wanajeshi nao hawezi kuelewana, hatua viongozi kwa wenyewe hawaelewane, ilibidi waanze kushambuliana. Ilikuwa ni tarehe 19 muda wa saa 11 wa jioni, hiyo mashambulizi ilionekana katika eneo ya Lubero, na kwa sasa pamoja wanajeshi karibu wa kadhaa wa wazalendo wenyewe kwa wenyewe wamepigana, na unajua masasi kilia, inabidi watu wamoja wapoteze uhai. Hii ni ndani ya sauti ndani ya media Bukavu TV kutokea katika eneo ya Walikale. Naendelea kuwapasha habari yetu muda wa saa 1 tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2026. Na kama uko sehemu popote, endelea kuniambia unanisikiliza moja kwa moja, na kama uko eneo tofauti nieleze uko na mimi pamoja kwa moja, ama sio? Ngoja niwapeleke eneo ya Beni sasa. Hapa katika muji wa Beni kwa zaidi, kiongozi anaitwa MP anafika Beni, anaitwa Berta Kisaka amekuwa tayari katika eneo ya Beni kurejesha urejesho wa amani katika muji wa Beni. Kwa sasa muji wa Beni unaendelea kushambuliwa na wanajeshi wasiojulikana na wengi wanahofia kama ni wanajeshi wa ADF, na hawa wanajeshi ADF mpaka wao wanakaa katika misituni ndani ya mji wa Beni ama sehemu zote za vikuta vya Beni, katika vijiji tofauti katika eneo ya Beni wanaendelea kushambulia vikao vya vijiji tofauti. Hii ni media kutokea ndani ya Bukavu TV, ukiendelea kwa pamoja na mimi endelea kupasha habari kila mara kwa mara. Na kwa sasa taarifa tuko nayo sasa katika eneo tukiwapeleka eneo ya Kigulube, huko Kigulube na sehemu inaitwa Kaseke. Hapo sasa mji wa Kigulube niliwaeleza tayari katika ndani ya media, walimu wa hapo Kigulube wanaendelea kupiga kelele na kufanya maandamano kwa sababu ya fedha zao ziliibwa pamoja na waasi kutokea eneo tofauti. Ilikuwa ni milioni 19.14 ya pesa ya Kikongomani. Na kwa sasa walimu wa hapo Kigulube pamoja na walimu wa hapo Kaseke wote wanaendelea kupiga kuandamana. Ni kwa nini hawawezi kufunza wanatoto bila kulipa mshahara yoyote? Hii ni taarifa kutokea ndani ya media Bukavu TV, naendelea kuwapasha mara kwa mara.
Nitawapeleka sasa eneo ya Masisi kuwapasha habari zinavyokuja kwa sasa. Viongozi vya chama vya waasi vinaendelea kufanya kampeni kila eneo tofauti ili waendelee kushikanya ama kushikashika vijana kuelekeza katika eneo ya kijeshi ili wafanye waende katika centre de formation de la guerre wakwe komanda. Na sasa waasi wameendelea kwa wingi zaidi, lakini viongozi vya chama vya waasi vinaendelea kusema hawa hawataki kurudi nyuma. Hata MONUSCO kama ilirejea katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini kabla hao safari yao ni kusonga mbele. Ndio maana nao wanaendelea kufanya nini? Kuleta kila mara kwa mara wanajeshi kwa wingi zaidi. Na kama unavyonisikiliza ndani ya media Bukavu, inahitajika endelea kufanya subscribe, like, comment ndani ya media. Ukiwa pamoja na mimi, endelea kupasha habari ya uhakika, habari ya ukweli na habari kwa saa. Ni muda wetu wa saa 1 kamili ndani ya media, ndani ya studio Bukavu TV. Kwa majina mwenyewe nimeeleza kila mara ni Nelson reporter kutokea eneo ya Walikale, nikiwa katika eneo ya studio asubuhi. Najua muda wetu wa saa 5 na kwa niko katika munara hapo juu, nawaletea sasa sirke na wasirkeye kila sehemu yoyote, ama sio? Na katuka tout le monde vous avez écouté moi, vous pouvez continuer subscribe, like, partager à quelques vous autres amis. Na kwa kweli nashukuru sana mashabiki zangu kuwa mnaniunga mkono. Ninawaomba tafadhali, tumefika tunaelekea katika 5,000, nataka tuelekee mpaka 10,000 huyu mwezi wa tatu tukuwe tumefika 10,000 sasa, ama sio? Na inabidi tuendelee kuviews haraka haraka kwa sasa, nikipost video na inahitajika tu views haraka na tuendelee kupartager kwa mandugu na marafiki, kwa sababu this is number one television, kwa sababu mimi nakuja kuwapea habari ya uhakika. Hakuna ripota mwingine anakuja kupeana video ama anaonekana live, ni mimi peke yangu, kwa sababu ni mimi nina taarifa ya ukweli. Unajua wengi wanafanya wanajificha ficha, ama sio? Lakini sio hivyo, sio kosa lao, ni kwa sababu vitu wanavyoongea sio vitu vyenye vinaaminika, na mimi mwenyewe nakuja kuwapasha habari ya uhakika. Na gisi unavyonisikiliza mara kwa mara na kueleza vitu moja, tega sikio nisikilize kwa makini, usije kwa kuongea, kuja kwa matendo. Tunaelewa vizuri? Na katika saizi ndani ya diplomasia ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hawataki tena kelele. Wanajeshi wanataka action, wanajeshi wanataka réalité, hawataki mensonge, hawataki parler beaucoup. C'est pas ça. Il faut utiliser react seulement là, réalité seulement là. Vous ne devez pas parler ça parce que c'est lui qui sait ça, c'est ça. Non, non, non. Inabidi tuweke mkataba mmoja. This is number one reporter Nelson. Naendelea kushukuru sana mashabiki zangu kwa pamoja na mimi, na katika eneo ya Walungu nako nitakuja kuwapasha habari. Hatua tayari wanajeshi wawili wamekufa. Wanajeshi wawili wa wazalendo wamepatikana katika eneo ya Kateke, wamefariki. Bado hawajajua hawa wanajeshi wamefariki na nini. Hapo ni Walungu, nitakuja kuwapeleka eneo ya Kabare na kuwapeleka eneo ya Lusaka. Hapo tata tayari mambo yanaendelea kubadilika kama gisi watu walikuwa hawajafikiria. Viongozi wa chama wazalendo kutokea eneo hizo zote wanaendelea kurudiana, wanaanza kupingana, hawataki kuelewana. Kwa sasa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia, muendelee kunifuatilia mara kwa mara, endelea kuwapasha habari ya usalama na habari ya uhakika na habari kwa kweli. Kila muda wetu wa saa 1 kamili uwe unakuwa tayari kutusikiliza ndani ya media Bukavu TV, ama muda wetu wa saa 5 asubuhi na dakika 30 tunakuwa tuko ndani ya media kuwapasha habari ya mchana, na katika habari yetu ya usiku jioni saa 12 na dakika 20 endelea kuwapasha habari ya jioni ndani ya media Bukavu. Inahitajika uwe unafanya subscribe haraka, kwa sababu nikipost video ikufikie mara moja. Nawashukuru sana tous les mots vous avez écouté moi, je remercie tout le monde, il fait partager, il fait en tout cas je remercie mashabiki zangu katika eneo yote, endelea kufanya subscribe, like, comment, na inaomba kitu moja niwaambie katika meseji moja, naomba watu tushikane mikono ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili amani rejeshewe, inahitajika watu washikane mikono. Union c'est la force, umoja ndio nguvu. Na kwa kweli katika media inatakikana watu wawe na umoja, na ndani ya vita watu wawe na umoja. Usione kiongozi huyu hautaki akuongoze, muone kama tayari ni kiongozi wako. Na katika mahali ya mapambano watu wengi wanakataa viongozi kwa sababu wanampea cheo ama wanampea nafasi kwa sababu wamuongoze. Sasa katika uwanja wa mapambano hawapigane, hawaende kwenye upambano, wanaenda kwenye mapambano wao wenyewe wanapingana. Ndio maana nakuja kila mara ndani ya media nawaambia umoja ni nguvu. Tout le monde congolais, tout le monde peuple, vous avez la paix seulement là. Je remercie tout le monde.
Antuka Mungu endelee kuwabariki kuendelea kwa pamoja na sisi ndani ya media ya Bukavu TV kutokea eneo ya Walikale. Tuje tupatane tena muda wetu wa saa 5 kamili kwa saa 5 dakika 30 kuwapasha habari yetu la asubuhi, na kuja tena kuwapasha muda wa saa ngapi? Saa 12 na dakika 20, masaa zetu za jioni kuwapasha habari ya mchana, habari ya jioni. Na Mungu endelee kuwabariki. I love you so much. Bon travail tout le monde vous avez au travaux, na Mungu endelee kuwabariki. Asante sana Waislamu, Waislamu nyinyi wote mnaenda msikiti, nawatakia mchana mwema.